Hata mimi sihitaji heshima yako wewe mbwa. Kwanza nikwambie tu kwa taarifa yako, wewe sio mtoto wa Bi Tunu wala mzee Athumani. Wewe ni chokolaa tu hapa.
Mimi chokolaa?
Unashangaa nini? Ukubwa wote huo hujui kwamba mzee Athumani sio baba yako mzazi? Wewe ni wakuje tu hapa.
Majoka, unajua sikuelewi. Miaka yote mimi najua mzee Athumani ndiye baba yangu mzazi. Leo unaniambia sio baba yangu, mimi ni chokolaa.
Sikiliza wewe, uliletwa hapa ukiwa mdogo sana. Mimi mwenyewe nilikuwa sielewi mzee kakutoa wapi.
We Majoka, unamweleza ujinga gani mwenzako?
Imeisha hiyo.
Huyu mtoto ni mjinga sana. Mbona anataka kunigombanisha na binti yangu? Bi Tunu, yani miaka yote tulikuwa tunaishi hapa nikidhani kwamba nyie ndo wazazi wangu, kumbe sio wazazi wangu. Naomba mniambie wazazi wangu wako wapi? Sakina mwanangu, usimsikilize yule mvuta bangi, sisi ndio wazazi wako. Hapana, naomba mnieleze vizuri, wazazi wangu wako wapi na kwa nini nimekuwa nikiishi hapa miaka yote? Ngoja tumsubiri baba yako mzee Asumani akueleze vizuri. Unajua ni jinsi gani nakupenda Joni. Leo nimekuletea pesa.
Ah, nashukuru sana baby. Alafu leo kama ulijua nilikuwa na shida ya pesa kinyama yani. Kwanza umetoa wapi hiyo pesa?
Nimemtoboa yule mbwa mme wangu, nimemwambia nataka nikanunue nguo, akanipa 50,000. Nikasema hii naenda kuhonga kwa Joni yote.
Da, kupendwa raha jamani. Yaani mwanaume mwenzangu anatafuta pesa alafu mimi naletewa tu magetoni.
Sasa naachaje kukuletea Joni, na wewe umeniteka hisia zangu kiroho na kiakili. Na yule mbwa simtaki kabisa, mimi simpendi. Nitamtumia tu kama njia ya kupata pesa na kukuletea wewe mpenzi wangu. Simtaki yule, naishi naye tu ndo hivyo.
Hata hivyo Sudi hana maajabu. Mimi mwenyewe nashangaa kwa nini ulikubali kuolewa naye yule.
Unajua basi mimi nilikubali, mjomba tu ndo alikuwa ananilazimisha. Olewa na Sudi, sijui kijana mzuri, ana tabia nzuri, lakini mimi sikuwa na mawazo ya kuolewa naye yule mtu. Mimi nakupenda wewe Joni.
Unajua Sudi, sikuelewi rafiki yangu. Hunielewi kivipi? Toka umuoe yule binti sijawahi kukuona unabadilisha nguo. Kila siku unavaa nguo hizo hizo tu. Na kibaya zaidi, demu wako yeye anabadilisha nguo kila siku. Leo amevaa hii, kesho amevaa ile. Shida ni nini rafiki yangu? Hivi wewe una akili kweli? Mimi nikajua labda una jambo la maana unataka kuniambia. Kumbe unaniambia huo ujinga. Sasa mwanamke kubadilisha nguo ni jambo la kawaida. Yule ni pambo la nyumba, lazima apendeze muda wote. Si kama mimi, mimi ni wa kiume. Acha ujinga wewe. Unataka useme kwamba umelijua hilo swala baada ya kuoa? Mbona kabla hujaoa ulikuwa unabadilisha nguo hapa? Kila siku ulikuwa unakuja na nguo mpya sokoni. Sasa hivi umebadilika tu ghafla baada ya kuoa. Yaani kiukweli we jamaa, yule mwanamke kakushika. Pesa zote unamalizia kwake. Sasa wewe inakuhusu nini rafiki yangu? Amka mjinga wewe, umepewa limbwata.
Zai, we Zaina, huyu binti ni mjinga kweli kweli. Huyu binti anadharau siku hizi. Kwa hiyo hajui kwamba leo ni zamu yake ya kufanya usafi. Chumba kichafu mpaka sasa hivi. We Mwanaisha, Zai yuko wapi? Chumba kichafu mpaka sasa hivi hakijafanyiwa usafi. Je, nikipata mgeni wa ghafla hapa? Malikia, Zai alisafiri toka juzi, amekwenda mjini. Unasemaje wewe? Sasa kwa nini aondoke bila taarifa? Kuna kitu gani kimemsibu?
Karibu sana baby.
Joni, mbona nasikia harufu ya kwapa la mwanamke? Uliingiza mchepuko mwe? Please Joni, unajua jinsi gani nakupenda. Naomba usije ukanisaliti.
Niamini baby, siwezi kukufanyia hivyo. I love you too. Karibu basi hapa kitandani. Karibu sana binti, nini shida?
Samahani baba, mimi naitwa Zai, nimetokea kijijini. Nina ujauzito wa mtoto wako Boaz.
We binti, wacha ujinga weye. Mtoto wangu ana mchumba wake. Tena juzi tukamleta hapa nyumbani. Wewe unataka kumharibia ndoa yake? Boaz yupo smart, hawezi kufanya huo ujinga. Wewe utakuwa unamsingizia wewe.
Hapana, ni kweli huu ujauzito ni wa kwake.
Huyu binti naye vipi hapa, anataka nini? Heti asema ana ujauzito wa Boaz. We binti, naomba utoke nje faster kabla sijakulamba makofi, na uende ukamwambie huyo mtu aliyekutuma kwamba hii nyumba haingiliki.
Mimi sijatumwa, kweli nina ujauzito wa Boaz mama.
Nimekwambia toka nje.